Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na moja kati ya waimbaji wa gospel hapa kwetu. Naamini kwamba mtakwenda kumfahamu na mara yake ya kwanza leo kuinterfere kwenye Ga Power. Leo ni full my story, mtakwenda kujua jina lake na naamini wengi ambao wamemwona kwenye screen nao wanamfahamu kupitia nyimbo zake ambazo anaziimba za gospel. Inakuwaje brother?
Tunamshukuru Mungu ni mwema mzee.
Uko poa?
Ndio.
Harakati zinasemaje?
Mdogo mdogo bado tunapambana na kazi za Mungu.
Mishe ziko poa?
Ndio kabisa.
Hivi tukisema tumsifu Yesu Kristo kwako utasemaje?
Milele amina.
Milele amina.
Ndio.
Sawa. Hii ndo mara kwanza kuapia kwenye screen zetu za Ga Power TV. So wangetamani kujua labda kwa majina mtu wetu ambaye tuko naye kwenye screen zetu za leo ni nani labda?
Ya mimi nina majina mengi, lakini jina ambalo lilienda sana ni la Israel Kianga.
Ndio.
Hilo ndo jina langu ambalo limeenda sana, lakini na majina mengi.
Au sio?
Ndio.
Na watu wangetamani kujua kwanza uhalisia, yani tuseme kwamba majina yako ya asili ambayo ulibatizwa nayo kuzaliwa kwenye tumbo la mama yako na baba yako, je, ni hilo au kuna lingine?
Ni hayo majina hivyo. Ni hayo hayo.
Israeli.
Israel Kianga.
Au sio? Na labda hujawahi kuwauliza au tukuulize wewe kwanza, je, Israeli ina maana gani?
Israeli ina maana Israeli ina maana takriban hata 8, 9 na kuendelea. Lakini kwa mwenye uelewa anaelewa Israeli ni nini.
Okay.
Sitataka niseme sana au ni tafsiri sana Israel, lakini Israel kwa ambaye anauelewa ataelewa Israel ni nini.
Okay.
Na
Umezungumzia ina maana nane, lakini huwa watu wapo kwenye matabaka tofauti tofauti, waelewa na sio kuwa waelewa. Je, labda kwenye vile vipengele vinane, moja ambao labda ingekuwa sahihi kwa Israeli kutufafanulia Israeli hiyo.
Israel ni taifa teule la Mungu.
Ndio.
Ndio maana moja ya Israel ambayo imekusanya jina nzima.
Kwa hiyo wewe katika jina lako hiyo ya Israeli ni taifa teule la Mungu. Kwa hiyo wazazi wako walikubatiza hilo jina, wana maana yao
Ya si wao na alikutoka kwao, ni vile tu Mungu alisisitiza niitwe hivyo.
vile ulivyookoka au bado hujaokoka?
Nilikuwa bado niko tumboni mzee. Wakasisitizwa wafanye hivyo.
Walisisitizwa na Mwenyezi Mungu. Tunatambua kwamba Israeli ni moja ya wasanii ambao wameshatokomea sana na ni malejendari kwenye nyimbo za gospel. Je, watu wangetamani kujua kazi za Israeli sasa hivi zinaendaje au kazi za Serious Gospel zinaendaje?
Au Serious Gospel ipo na haiwezi kuisha, lakini sema tu kuna project ambazo tunaziweka sawa. Kuna EP ya nyimbo ambazo tunafikiri kuzifanya, lakini pia mimi Israel Kianga nina channel yangu mpya ambayo ninao mpaka sasa. Nafikiri wiki inayokuja naweza nikatoa video ya wimbo unaoitwa Yesu Wimbo Wangu. Ko yajayo yanafurahisha.
Inafurahisha kwa Israel Kianga, so kwa Serious.
Ndio. Ndio.
Au sio?
Yeah.
Na kwa nini limekuwaje hivyo, na wakati tunajua kwamba wewe ndio CEO wa Serious Gospel, lakini sasa hivi kwa nini umejitenga mwenyewe kwanza?
Mimi sijajitenga na sika na kwamba mimi na Serious Gospel ndo imeisha, hapana. Serious Gospel ni kundi langu pendwa, na katika makusudi ya Mungu, Mungu alitaka sana nilifungua lile kundi la Serious Gospel. Lakini kuna kundi na kuna Israel Kianga, ni watu wawili wako tofauti. Kwa hivyo watu wanahitaji kwanza ladha yangu na mimi peke yangu, nikiimba peke yangu watu wanisikie nikoje. Pia watu wanataka ladha ya Serious Gospel. Kwa hivyo ndo maana nilifanya hivyo.
Okay.
Kwa utukufu wa Mungu.
Okay. Actually tuulize kwanza mtukufu Israeli. So tutegemee yani kionjo au ladha ya Israeli itakuja kama utofauti na Serious Gospel au itakuja kama vile ambavyo tunamwamini kwenye Serious Gospel?
Ladha ya Israel ni ile ile. Ladha ya Israel ni ile ile na iwezi kubadilika, lakini inaweza kubadilika kutokana na Mungu sasa mwenyewe.
Mungu sasa. Labda mashabiki yakwenda ka comment kusema kwamba labda itabadilika kama alivyosema kutokana na Mungu, kwa sababu anaenda kufanya vitu vyake sasa mwenyewe binafsi.
Ya inawezekana, kwa sababu mimi nafikiri ladha yangu Kama aliyonipa Mungu ni ya kipekee sana.
Okay.
Naamini hakuna kitakachoharibika.
Okay.
Wimbo utakuwa wimbo mzuri na watu naamini wataupokea kwa kiasi kikubwa sana.
Okay. Tunaelewa kuwa Israeli ana fan base wengi sana kupitia group lake la Serious Gospel. Na actually sasa hivi kuna maandalizi ambayo yapo na umesema kwamba kuna chaneli yako ambayo unakwenda kuifungua. Je, ushafunguliwa tayari?
Imeshafunguliwa.
Je, hauhisi kama vile Serious Gospel utakwenda kupoteza mafansi wengi kwa sababu ya kuja kufuatilia wewe?
Serious Gospel haitopoteza mafansi kwa sababu mimi sijatoka Serious Gospel. Nyimbo za kundi nitakuwepo kule, lakini kuna nyimbo za mimi binafsi kama Israel Kianga, sidhani kama mashabiki watapotea, watakuwa wako pale pale, kwa sababu ukisema Israel umesema Serious Gospel, ukisema Serious Gospel umesema Israel Kianga.
Okay.
Ndio.
Israel amejipangaje kwa mwaka huu?
Blaza, mwaka huu naamini utakuwa ni mwaka mzuri sana kwangu. Kazi zitafanyika kwa wingi na naamini kupitia mimi watu watabarikiwa sana. Yes.
Yes, subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi katika exclusive interview. Niko na Israel na tunazidi kupiga naye my story. Behind nikiwa na yule yule ambaye mnamfahamu siku zote, akiwa pale akiwakilisha, hajawahi kuboa, hajawahi kupoa. So kuna new appearance wengi ambao wanazidi kujitokeza kwenye tasnia ya uimbaji wa gospel. Lakini actually kuna dogo ambaye amestua na ametikisa sasa hivi tasnia ya gospel. Wewe kama kiongozi, sijui ushampatapata vizuri huyo dogo ambao anazungumziwa sana au bado?
Kwenye mitandao ya kijamii ya kuna mdogo fulani siku hizi namuona kipofu hivi, haoni.
Yes.
Ndo nimemuona sana kwenye mtandao siku hizi mbili, ndio.
Okay. Yeah, anaitwa Godfrey, ni kijana ambaye anajipambania sasa hivi na ni kijana ambaye most talent wa gospel ambao wamekuja vizuri wapo. Je, wewe kama legendary wa gospel au wewe kama mwakilishi wa gospel muda na miaka yote, labda unazungumziaje kuhusiana na talent kubwa ya Godfrey?
Ya Godfrey ana kipaji, Godfrey ana kipaji.
Okay.
Kikubwa tu nitaomba wale wanaomsapoti wasiishie pale, waendelee kumsogeza yule dogo, kwa sababu tu hali yake ni kibali.
Ndio. Ndio.
Hali yake tu alivyoumbwa ni kibali kikubwa sana, na wenyewe wakimshikilia na kile kipaji chake dogo ataenda mbali sana. Dogo ataenda mbali, na nimempenda sana yule dogo, anafanya kazi.
Okay.
Yes.
Labda kuna mapungufu baadhi ambayo umeona katika kuimba kwake au kwenye labda kwenye sauti au labda kwa kuweka verses ile melody, labda una hitilafu ambayo labda uliona au kuna vitu ambavyo ungepaswa kuvisahisha ili viongozi wake ama yeye mwenyewe akisikia kwa sound ajue kwamba kuna sehemu nimekosea, inabidi niparekebishe.
Vya kusaisha ni vingi, vya kusaisha ni vingi, lakini si vingi sana.
Okay.
Kuna baadhi naweza nikasaisha, lakini Mungu akitaka tunaweza tukafanya tukasaisha, ili tuendelee kumpushi mdogo wetu.
Okay. Ili kumsupport labda tutarajie Israeli hivi coming soon, labda anaweza akakuja kufanya kazi na Godfrey au vipi?
Ya inawezekana, mambo yakikaa vizuri, na Mungu akitiki basi tunafanya kama ni kwa ajili ya kumpushi mdogo wetu.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi unazungumza kuwa watu wakija hivyo na kipaji kikubwa na support yake ikiwa kubwa, lakini kuna wengi wanaishia njiani, na ili asiishie njiani, labda kuna kipi ambacho labda ungetaka ukikazia pale ili mdogo wetu asije kafeli?
Mdogo wetu kikubwa ni maombi. Maombi, hapende sana maombi.
Ndio.
Asilewe na media. Nimehojiwa leo, kesho, ndo kidogo apoteze dira kidogo, anaweza akayumba. Atake sana kuomba na kumuuliza Mungu nini afanye kwa muda muafaka huu ambao Mungu amempa.
Okay.
Itamsaidia sana.
Oh, sio.
Ndio.
Na matumaini yanakuwa sana kwa sababu tumesikia kauli nzuri kutoka kwa mmoja wa viongozi ambao wanafanya vizuri kwenye gospel. Na actually labda tuseme kwamba Dogo ni mtu ambaye anafanya vizuri na kazi zake bado hazianza kutoka, lakini challenge zake zimeenda viral kwenye Instagram. Amekuwa na followers wengi, la moja ya watu ambao sisi kwanza Wakongomani tunamfuatilia pamoja na Watanzania wanamfuatilia. Je, unahisi kwa kufocus gani au labda kwenye hivyo vitongoji viwili Wakongomani na Watanzania na wengine kadhalika wazidi kumfuatilia, anaweza akafanya kitu gani labda?
Kikubwa ni kupambana na kazi, asilale, ajitese kwa ajili ya kazi, kwa sababu hii kazi Mungu akikupa kibali, utakiwa akili zako zichanganue, yani Uchanganue nyakati. Ni vizuri sana ukishachanganua nyakati na ukishaona wakati ukoje, lazima akili yako yani ikae sana action kwa kuwaza sana kazi kuliko kitu chochote.
Okay.
Itamsaidia sana, inaweza ikamsaidia sana na anaweza akaenda mbali. Yeah.
Watu wanazungumza kuwa kwa nini watu wa gospel huwa mnapenda kusapotiana sana na msokuwa wanafiki kama vile watu ambao wanafanya bongo movie, bongo flavor. Ni kwa nini mnakuwa hivyo?
Blaza, sisi tumeokoka na tunampenda Yesu. Ukisema unafiki ni shetani.
Ndio.
Unafiki ni uuaji. Kwa hivyo tukiwa wanafiki ina maana tutakuwa tuokoki kabisa. Na maana kile tunachokiimba sio.
Ndio.
Tunakuwa tunaimba tu ili watu watusikie, alafu baadaye kwa Mungu huko sijui itakuwaje.
Okay. Au sio?
Ndio.
Labda tungetamani kujua na watu wa Gapa wangetamani kusikia hata angalau sauti kidogo ya Israel ili wazidi kupata vionjo kwa chaneli yako mpya.
Okay. He Mungu nipendaye, wewe wajua haja zangu za moyo, unayejua kulala kwangu, unayejua kuamka kwangu, Bwana nakutegemea wewe. Unisikie Bwana, unisikie, usinipite tena, usinipite, uniangalie nami, unisikie nami, ni mwanao hapa na kuita dadi.
Umeua sana, asante sana. Labda neno la mwisho la kushare na mashabiki zako ambao wanafuatilia na pamoja na mashabiki wa Gapao, maana laza ni nyingi sana, utaweza kutufanya sisi sote tukaingia kwa kuimba kwenye ushirikiano kuimba gospel.
Ya, nafikiri kwamba watu wa Ga Power TV mimi nawapenda sana, lakini pia channel hii ni channel pendwa, nimeipenda hata mimi, wazidi kuifuatilia, lakini pia wasisahau msanii wao Israel Kianga, pia na mdogo wetu Godfrey Mteule, na mwenyewe nitaomba sana wamfuatilie mdogo wetu, anafanya kazi. Mimi hiyo ndo ya kwangu basi.
Au sio? Subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.